Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri, tunaenda vizuri, tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Mimi peke yangu ndio nitarusa mchanga, msiruse mwingine, nyinyi mtarusa baadaye, si ni kweli? Mtarusa baadaye. Nasema hivi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kulitoa roho ya ndugu yetu John mpendwa aliye
Usipishe, kipishe na gonga mwingine.
pole pole tu, pole pole tu, pole pole tu, pole pole tu, pita juu, pita juu. Asante sana, asante sana. Sasa tumebaki na mwili wa John. Ninasema hivi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kuitoa roho ya ndugu yetu John ya mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mchanga wake kwenye ardhi, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa majivu, kwa kutumaini thabiti pasipo shaka la ufunuo kwenye uzima wa milele. Bwana yetu Yesu Kristo aliyetubariki, aliyebadilisha mwili wetu kwa unyonge, atufananishe na mwili wake wa utukufu na uwezo ule ambao kwa uwezo wake waitisha vitu vyote. Nalisikia sauti kutoka mbingu ikisema, hakika heri wafao katika Bwana tangu sasa, asema Roho, wapate kupumzika tabu zao za milele.
Teteva. Teteva.
Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa sababu ya ndugu yetu John Jehova. Najua Bwana umemwita kalale kwenye kitanda cha pekee, na hivi Mungu wa mbinguni yuko katika ng'ambo ya pili, anastarehesha katika kitanda chake pekee. Bwana wa mbinguni, tunakuomba ukaweke roho yake mahali pazuri, nasi Bwana tusaidie kupigana vita ya imani, ili tunapomaliza vita Bwana tuje kwako Baba, tushirikiane na shirikisho na ndugu yetu John Baba, bariki na uinue maisha yake Baba wetu, kwa sababu ya ndugu na rafiki na watoto wake wote, na wakabidhi wako mikononi, wape nguvu ya kustahimili Bwana kipindi cha machozi, katika jina la Yesu. Wewe ni